Chacha Kinene, ni mwenyekiti wa Chemba ya Wafanyabiashara mkoa wa Mwanza. Napenda nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika ofisi zetu. Hapa mlipo ndio ofisi zetu za Chemba mkoa wa Mwanza. Nimewaita hapa katika ofisi hii, kuna jambo ambalo linaenda kutokea katika mkoa wetu wa Mwanza. Kama mnavyojua, kila mwaka huwa tuna maonyesho ya Afrika Mashariki. Maonyesho haya huwa yanafanyika mkoa wetu wa Mwanza. Maonyesho haya ambayo tunaweza kuyaanza ni maonyesho ya 19 yatakayofanyika katika viwanja vya Furahisha katika mji wetu wa Mwanza, yakiwa na kauli mbiu inayosema uboreshaji wa mazingira na biashara ni kichocheo cha ukuaji wa uchumi wa nchi. Tumealika washiriki mbalimbali kuhudhuria katika maonyesho haya, na makampuni ambayo tumealika ni makampuni ya kibiashara na makampuni ya umma, na pia kuna taasisi za serikali na kuna watoa huduma kama taasisi za mawasiliano na pia kuna wajasiriamali wadogo ambao tumewaalika, wadogo na wakati. Na lengo la mawasiliano na maonyesho haya kwa upande wa makampuni ni kuja kuonyesha biashara zao. Ni dawati la kukutana kwa ajili ya kuonyesha biashara zao kutoka kwenye makampuni yao. Ni sehemu ya kuja kuonyesha network ya biashara, na pia ni sehemu ya kuuza biashara zao, na pia ni sehemu ambayo wanapata maajenti kwa upande wa makampuni ya kutolea bidhaa zao. Kwa upande wa wajasiriamali, wajasiriamali wadogo wanakuja kujifunza. Kumbuke kwamba haya maonyesho yanahudhuriwa na watu mataifa mbalimbali ambao wanatoka katika nchi ya East Africa ikiwemo Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya na nchi ya India pamoja na China. Kwa hiyo wajasiriamali wanapokuja wanakuja kujifunza mbinu mbalimbali za uboreshaji wa bidhaa zao. Ndugu waandishi wa habari, kwa wale ambao wanakuja Mwanza kwenye maonyesho, nikianzia wale wafanyabiashara ambao wanatoka nje, tumeongea na uongozi wa mkoa, hasa watu wa TRA, manager wa TRA. Tumesema kwamba watakapofika mpakani waonane na wale watu wa clearing and forwarding kwa ajili ya kufuata taratibu, na tumewawekea utaratibu rafiki ambao utawawezesha kupitisha bidhaa zao pale kwa urahisi na waweze kuwahi haya maonyesho. Hayo maonyesho yanatarajia kuanza tarehe 6 na yataisha tarehe 15 Septemba. Na tunawakaribisha wafanyabiashara na kuwaomba kwamba katika ndani ya maonyesho hayo, na tunavyosisitiza sisi kama chemba wafanyabiashara, tunaomba sana swala la kutoa risiti lipewe kipaumbele kwa wale waliofikia wenye vigezo vya mashine za kutoa risiti. Tunaomba wazingatie hilo kwamba ukiuza utoe risiti na ukinunua udai risiti. Lakini kwenye maonyesho hayo tunaomba, tunasisitiza kuna mambo ambayo tusingependa yajitokeze, kwa sababu sisi tunahitaji Mji wetu huu ni mji wa amani na usalama. Singependa kwenye maonyesho hao watu waingie na silaha, vitu ambavyo hatuvihitaji katika maonyesho hayo. Hatutaki mambo ya silaha, lakini pia hatutaki mambo ya kidini na mambo ya siasa. Na kuhusu sheria mpya ambayo imepitishwa juzi kwa ajili ya bidhaa ambazo zinauzwa, na kwa sababu ni sheria ambayo imeanza, sisi kama chemba wafanyabiashara tumelichukua, tutapeleka elimu ya kutosha kuhakikisha kwamba bidhaa hizi zote zitakazoendelea kuendelea kuuzwa, hata hizi ambazo watakuja, tutaendelea kuhamasisha kwamba ziwekewe lebo ya bei elekezi. Lakini tunaamini kabisa kwamba watu wanaokuja kwenye maonyesho, kwanza maonyesho maana yake ni kuja kuonyesha product mpya. Mara nyingi watu wanaokuja pale wanakuja kuonyesha bidhaa zao ambazo wamezalisha kutoka kwenye viwanda vyao au ambazo wajasiriamali wametoa, ni product mpya. Na mara nyingi zinakuwa na bei nafuu kuliko hizi nyingine. Na mkitaka kushuhudia, njoo mjionee wenyewe. Fika wewe kadiri na usafiri wote unaofika, uje kwa miguu, kiingilio ni bure kabisa, hakuna charging yoyote inayofanyika.
Kwa jina naitwa Elisha Jacob, ni mfanyabiashara jiji la Mwanza, na maonesho yale ya Afrika Mashariki ni mazuri na yana manufaa kwa jamii yetu ya wanamwanza na kanda ya Ziwa kiujumla. Pia inaongeza, ina boost tunaita ule uchumi wa kitalii Afrika Mashariki kwa nchi kama Tanzania. Naam. Naamini vijana wengi wanaweza kujifunza na pia watu mbalimbali, lakini kutakuwa kuna changamoto, nahisi kuna changamoto kadhaa kadhaa ambazo sisi kama wafanyabiashara tunaziona. Cha kwanza hasa ni ada ya ushiriki, yani ada ya ushiriki ingeweza kuwekwa kwenye kiwango rafiki kwa ajili ya wafanyabiashara wote wakubwa na wadogo, ingekuwa ni jambo la nafuu sana, maana kila mmoja ana ubunifu wake, ana maslahi yake na ana malengo yake katika biashara mbalimbali za sasa hivi na baadaye kwa ajili ya jiji lake la Mwanza pamoja na Tanzania kiujumla.
Maonyesho ni mazuri, yanavutia, lakini changamoto kubwa inakuja pale ambapo bidhaa zinazokuwa pale kwenye maonyesho zinakuwa za bei kubwa sana. Kwa sababu kuna watu wa hali mbalimbali, sio kwamba wote wanalingana kiuchumi. Mfano kwa sisi kina mama, unaweza ukakuta mkoba wa kina mama pale una bei kubwa sana kuliko maisha yetu sisi tunayoishi. Nilikuwa naomba au nashauri maonyesho haya yanapokuja wajaribu kuleta na bidhaa ambazo zinalingana na hali yetu